Bana, mambo vipi na kwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na leo ni Jumatatu nzuri kabisa, tuna story nyingi sana ambazo tunataka tukuletee leo. Of course, kabla ya kuanza Recap na Mando leo bana, tuna misiba, tuna msiba wa kwanza ambao ulitokea wa Bernard Membe, rest in peace. Lakini pia jana tumepokea msiba wa mdau wa media William Malecela almaarufu kama Limutus, ambaye pia ni mmiliki wa online media ya Limutus Online. Of course, teza maisha jana na taarifa ilitolewa kwenye ukurasa rasmi wa Limutus Media. Kwa hiyo sisi tunasema tunamwombea aendako, kwa sababu nchi yetu ni moja. Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na kuweza kumsamehe makosa ambaye ameyafanya, kwa sababu kama binadamu hatujakamilika na tunafanya makosa, lakini mtu pekee wa kutusamehe ni Mwenyezi Mungu. Rest in peace Limutus. Ulikuwa mdau mzuri sana kwenye upande wa burudani, upande wa habari pia alikuwa ni rafiki mkubwa wa wasanii wengi wa hapa Tanzania, lakini pia ni rafiki wa viongozi mbalimbali, na alikuwa ni mmoja wapo wa watu ambao walikuwa wanatusupport sana sisi kama Bongo5. Kwa kifupi, msiba umetugusa wote kwa sababu ni mwanafamilia wa media na habari tumezipokea kwa masikitiko, na tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ndio anayejua kila kitu ambacho kinatokea kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo sisi ni kumuombea dua tu aendako, Mwenyezi Mungu aweze kumpokea vizuri. Sisi hatuna cha kufanya kama binadamu. Katika Recap na Mando ya leo tunaanza na story kadhaa. Of course nigusie sakata la Marioo kwa sababu ilitokea weekend hii. Nilipenda sana alichokifanya Marioo. Hiyo ndio inaitwa kuwa msanii mkubwa. Unapokuwa msanii mkubwa lazima uwe na uhakika, lazima uwe na uwezo wa kuandaa jambo ukalifanya na likafana. Huwezi kufikia level ya kuwa msanii mkubwa kama bado huwezi kuandaa show kama alivyoandaa Marioo. Niamini mimi. Ukifikia level ya kuandaa show yako peke yako, show yako peke yako, ukaalika watu, show ya VIP. Show ya VIP sio show za 5,000 5,000 zile 10,000 mwisho ambazo tumezoea zinafanyika kwenye viwanja na kwenye nini. Show ya VIP tumisi kwamba imeanzia kwa level ya muziki wetu. Show za VIP zinaanzia 20,000, 30,000, 50,000, meza milioni ngapi, milioni ngapi, you understand? Ukifikia level ya kuandaa show hiyo, una uhakika wa kupata watu wa VIP, corporate people. Una uhakika wa kupata corporate people. Wewe upo kwenye level ya msanii mkubwa kwenye eneo husika. Kwa hiyo Marioo sasa hivi tunamrate kama msanii mkubwa wa hapa Tanzania. Wasanii wakubwa A-list ya wasanii wa Tanzania, Marioo yupo kwenye A-list ya wasanii wa Tanzania. Tukio alilolifanya Ijumaa hii. Kwa hiyo Marioo kufanya tukio hili na ule mwitikio, coverage za media, you understand? Kuandaa tukio, mwitikio wa watu vile, wasanii wenzake kuja kumsupport, coverage kutoka kwenye media, hilo ni tukio kubwa sana ambalo wasanii wengi hawawezi kulifanya. Watu wengi huwaga wanasema msanii akitoa album anajitafasiri kama ni msanii mkubwa amekamilika. Mimi nakataa. Kwa maoni yangu, sijasema ndo iwe sheria. Kwa maoni yangu nakataa. Album zinatoka mpaka mitaani sasa hivi. Msanii hajulikani, lakini anatoa, anatunga nyimbo 10 anaziachia, anasema album. Ili kuwa level ya msanii mkubwa ni kuandaa show yako wewe ukaifanya na ikajaza kama alivyofanya Marioo. No matter what alijaza au hakujaza, lakini tukio lilienda na likafana vizuri kabisa. Unanielewa? Kwa hiyo Marioo kwa sasa hivi ukimwona mtu anamuona anamtaja Marioo kama wasanii ambao bado hawajafikia kwenye A-list, mpige kofi. Hapo ulipo mpige kofi. Mwambie wewe haujui nini maana ya mziki na nini maana ya msanii mkubwa. Mpige kofi. Kuwa msanii mkubwa ni kuandaa tukio lako kama hili, kama lililofanya Marioo. Simple tukatangaza, hajafanya promo kubwa sana. Kaanza tukasema jamani, naenda kutoa mwendelezo wa albamu yangu. Unanielewa? Naenda kutoa mwendelezo wa albamu yangu ya The Kid You Know. Naitoa ya nyimbo 4, lakini siwezi kutoa hivi hivi. Naenda kuitoa, nafanya events, nafanya show. Unanielewa? Na hiyo show alofanya aliita wasanii ambao wapo kwenye album. Hata kama Hapo kwenye album, lakini asilimia kubwa ilikuwa ambao wapo kwenye album iliyopita waje watue show kidogo. Alikuwepo Whozu, alikuwepo Abby Chams, alikuwepo Country Boy, alikuwepo Malume, alikuwepo Juxi, alikuwepo Alisa Alikiba, King Kiba pia alifanya show yake pale. Kwa hiyo alikuja kusapotiwa na wasanii wa A-list pia. Coverage ya media and everything ilionyesha kwamba Marioo baada ya miaka miwili mitatu ijayo, Marioo atakuwa level kubwa sana. Kwa sasa hivi Marioo anaweza kuandaa show kama hiyo kwenye mataifa ya jirani kama Kenya, Uganda na akapata watu wengi sana. Kwa hiyo Marioo amefanya jambo kubwa sana ambalo mimi naamini hilo ndo lina uwezo wa kumtambulisha msanii akaitwa msanii mkubwa kwenye taifa husika au kwenye eneo husika. Jambo alilolifanya amelifanya warehouse, hajalifanya kila mtu aje. Kafanya sehemu ambayo mtu anatoa kiingilio, analipia 20,000, 30,000, kanunua meza. Matukio ambayo tumeona wanayafanya kina Diamond, akina Alikiba, akina Harmonize, akina Rayvanny, akina nani, akina Zuchu. Unaelewa? Yeye Marioo amelifanya na likafana. Shout out sana Marioo, shout out sana kwa sababu na timu yako nzima, kwa sababu mlifanya jambo kubwa sana na hili jambo limetengeneza historia kwenye career, limeweka alama kwenye career ya maisha yako. Kwenda kufanya show Masaki, warehouse, VIP show na vitu kama hivyo, sio vitu ambavyo wasanii wengi wataweza. You understand? Uko kwenye level kubwa sana na wanasema the future is bright, yani mbele ni pazuri zaidi. Ukiendelea na style hii ambayo umeifanya, mi nasema mbele ni pazuri zaidi. Ni mmoja wa wasanii ambao unajua utakuja kuliwakilisha taifa letu kimuziki nje zaidi, kwa sababu una ladha tofauti kabisa ya muziki. Ukiangalia nyimbo za Marioo, naamini Marioo ana ladha tofauti, nyimbo fulani kama za mapiano, nyimbo fulani za kubang, you understand, eh? Za kuruka, za kufanya nini. Unaangalia angalia hata level ya madensa wa Marioo, akina Chino, akina Poshi wale na wenzake. Tulisha kuzoea madensa wa mtu kama Diamond walikuwa mastaa wanajulikana, akina Moze, akina Ima wale, akina nani, you understand, akina Njonyigu ndio walikuwa mastaa, yani level hiyo. Na Marioo sasa ame create gang yake na madensi wake akina Chino. Chino angalia juzi alijaribu kupiga kama show fulani wa nyimbo yake ile ambayo yuko na Stokizi Jibela ile. Bwana watu waliitikia na yule ni Chino yani. Marioo kama unamwangalia Marioo yuko pembeni tu anamwangalia kijana wake anavyopiga show. Man, aliua sana. Kwa hiyo Marioo amejaribu kucreate vijana pia ambao wako wametoka kwenye mikono yake. Amecreate madensa ambao sasa kumtaja Chino, kila mtu anasema Chino ni densa wa Marioo. Zamani ilikuwa ukitaja Moze, tunasema Moze ni densa wa Diamond. Angel Nyigu densa wa Diamond. Nowadays tunataja Poch yule, I mean Posh yule densa wa Marioo. Chino densa wa Marioo. You understand eh? Kwa hiyo hiyo ni level ya msanii mkubwa kuwa na uwezo wa kumshika mtu mkono na akajulikana vizuri kabisa. Kwa hiyo shauri sana Marioo ni kitu, na hao vijana endelea kuwa nao kwa sababu hao vijana ndo ambao watakuwa na kutetea kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo umelifanya na unaendelea kulifanya. Endelea kuwa support hao madensa kina Chino na wenzake, lakini pia endelea kupush. Yaani hapa ulipo shikilia hapa, alafu endelea kwenda mbele zaidi. Of course katika kitu ambacho nataka kuzungumzia kingine bwana, wakati Ijumaa tunajiandaa na show ya Marioo, nilisema hata Bongo5 tuliripoti kuna matukio matatu ambayo yanatokea tarehe 1. Lakini tarehe 12 ile kulikuwa na vitu viwili vingine ukijumlisha na Marioo kulikuwa cha tatu. Harmonize alikuwa anaachia ngoma ya Zanzibar, lakini Rayvanny alikuwa anaachia Flowers 3, ile EP yake ile ya Rayvanny. Watu wakaanza kuzungumza mitandaoni bwana, nani atatisha, nani atatisha na nini na nini. Of course nyimbo ya Zanzibar ya Harmonize imeenda vizuri, Rayvanny kaachia Flowers 3 imeenda poa sana, lakini Marioo ndo alitisha zaidi kwenye tukio lake kwa sababu ilikuwa ni event ambayo ameifanya. Kwa hiyo nataka nigusie kidogo kuhusiana na Zanzibar Harmonize na Flower 3 ya Rayvanny, nisiziache hivi. Nianze na Zanzibar Harmonize. Of course Zanzibar Harmonize melody kali sana mzee. Melody kali sana ile Zanzibar. Zanzibar ni melody moja kali sana. Ninachopenda kuhusiana na Harmonize, huaga harudiagi melody. Wasanii wengi huaga wanapelekwa na upepo wa ngoma ya kwanza ambaye imehiti. Kwa hiyo melody ya pili kwa asilimia chache melody ya pili itafanana na melody ya ngoma ambayo imehit sana. Na naongea hivyo kwa sababu gani? Naongea hivyo kwa sababu Harmonize aliachia single ambayo imeenda hit song worldwide. Sidhani kama Harmonize alishawahi kuachia ngoma ikawa hit song kama single again.
Labda kwa Tanzania nitaje ngoma kama za kina Tetema, zingine mtataja nyie. Tetema ya Rayvanny of course ilikuwa hit song worldwide, no doubt. Kwa hiyo Single Again imekuwa hit song worldwide. Ndio maana nasema ninachopenda kutoka kwa Harmonize, huaga hawezi kurudia melodies zikafanana, never. Atakuja na ladha nyingine kabisa tofauti ya mziki. Ndicho alichofanya kwenye Zanzibar. Na of course Harmonize ameshajua yeye ni mkali kwenye kutunga. Alafu ni muda wake. Unajua kuna muda ukifika, yani ni muda wako yani. Hata ukifanya chochote lazima kiende tu. Ndio maana hata akikohoa kinaenda tu, ndo time yake mzee. Yaani mtu akiwa kwenye time yake hata ufanye nini, hata ufanye nini, cha msingi ni kuwa tu, kuwa cool, kuwa royal tu, yani wewe just fanya mambo yako. Harmonize yuko kwenye prime. Hii ni prime yake. Na watajia wasanii ambao ni wako kwenye prime yao. Harmonize, Marioo, Jay Melody, Zuhura Othman, Ochu au Zuchu. Hawa wanne, mimi nimekutajia wanne, utanisaidia kutaja wengine na kuendelea. Hawa wako kwenye prime yao, wako kwenye ubora wao. Hata uje na nini, huwezi kuwatoa kwenye reli. Wako kwenye prime yao. Yaani kila watakachotoa kile kama maji yanafuata mkondo tu. Kuwa kwenye prime kuna gharama yake. Kuwa kwenye prime gharama yake, toa ngoma kali ambapo utakaposhuka, kwa sababu kwenye muziki lazima udrop. Hata kina Michael Jackson, akina nani, akina Jigga, akina Jay-Z, akina Beyonce, akina Rihanna, akina Chris Brown, akina Justin Bieber, akina nani, wote wamedrop. Hiyo ndio muziki, ndio biashara ya muziki ilivyo, ndio muziki ulivyo. Huwezi kuendelea kuwa kwenye level moja. Kwa maana yangu ni kwamba ukiwa kwenye prime yako, hakikisha hiyo prime muda wako ule, thamani yako, yani muda wako ule utumie vizuri. Siku ukidrop utakuja kulaumu muda ambao ulikuwa kwenye prime. Unaona Diamond, unaona Alikiba, walitumia prime yao vizuri. Ndio maana hawatumii nguvu sasa hivi. Wameshatengeneza fan base ambayo hata ufanye nini, hata ufanye, ukimkata mtu atakwambia mimi shabiki wa Alikiba, ukimkata mtu atakwambia mimi shabiki wa Diamond, hata ufanye nini, kwa sababu walitumia prime yao vizuri. Ukiwa kwenye prime yako, just itumie prime yako vizuri. Harmonize, Jay Melody, Marioo, Zuchu wapo kwenye prime yao. Nao ndio muda wa kutengeneza fan base kubwa, ndio muda wa kutengeneza ma hit song mengi, ndio muda wa kutoa ngoma nyingi. Hata ukija kumkata mtu anakuambia mimi nilialia Marioo, mimi nilialia Harmonize, mimi nilialia Rayvanny, mimi nilialia Zuchu. Kwa sababu unapotumia muda huu unatengeneza mashabiki wapya wengi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nawasa tu wasanii ambao wako kwenye prime, hakikisheni hii prime yenu mnaitumia vizuri. Kwa sababu pia kukaa kwenye peak kwenye mziki, kukaa kwenye peak huwaga hakuchukui muda mrefu sana. Unaweza ukakaa kwenye peak msimu mmoja au miwili, msimu wa tatu au mwaka wa tatu ukadrop. Kile unachotoa kiendi. Natolea mfano huu. Nowadays ukipiga ngoma za kina Feruzi, akina Juma Nature, akina Daz Baba, akina Professor J, akina Mwana FA, akina AY, angalia watu wanavyoruka. Lakini kuna wasanii ambao walitoka generation moja na kina AY, hawa wasanii ambao wanafanya nyimbo zao zinafanya vizuri. Kuna wasanii ambao walitoka kwenye the same time, lakini hata ukiwapiga ngoma zao, huu ni nani? Mtu anakuuliza huu ni nani? You understand? Na walitoa ngoma kabisa kali, kwa sababu wakati wako kwenye prime hawakutumia muda vizuri au hawakutoa mahiti mengi. Kwa hiyo kuwa kwenye prime ina maana utakaa kwenye mioyo ya watu, wanasema legacy au legend live forever. You understand? Maana yake ni kwamba ukiwa legend, hata ukipita miaka 20 ngoma zako zikipigwa watu wanasema yes, huyu kwenye ubora wake aliua sana. Ukija kupiga ngoma za kina Diamond, akina Alikiba baada ya miaka 5 6 ijayo, watakwambia bwana hao walitikisa East Africa nzima na Africa nzima, walitikisa. Diamond, Alikiba walitikisa. You understand? Ndio maana leo tukawataja kina Juma Nature, kina Feruzi, kina nani, tunasema da, hawana kwenye kipindi chao waliua sana kina Professor J. Kwa hiyo Harmonize ametoa Zanzibar, imeenda vizuri sana. Ingawa jina linaitwa Zanzibar, ila kilichozungumzwa ndani hakihusiani na Zanzibar. Naomba tuelewane vizuri, sio kwa ubaya. Mimi nafanya kazi yangu, si crush ngoma ya Harmonize, but ninafanya kazi yangu kama Harmonize alivyofanya kazi yake. Harmonize aliimba ngoma ya Zanzibar, lakini kilichoimbwa ndani hakihusiani na Zanzibar. Ila tu Amemwimbia mwanamke mzuri sana Harmonize kwenye Zanzibar. Kamwimbia mwanamke mzuri sana. It's okay. Kamwimbia mwanamke mzuri sana, ila amemwambia nataka nikupeleke sehemu nzuri inaitwa Zanzibar. Akishamaliza verse "Have you been in Zanzibar?", anarudi kwenye verse ya kumsifia mwanamke, nataka nichore my last tattoo, itakuwa nzuri kwa sababu ya uzuri wa sura yako. You understand, eh? Amemwimbia mwanamke mzuri sana, ila kiitikio lazima kiwe Zanzibar, amekita Zanzibar. Mimi wakati Harmonize anasema anatoa ngoma inaitwa Zanzibar, siongee kwa ubaya, ndio maana nasema mimi nafanya kazi yangu. Wakati anatoa ngoma, anasema anatoa ngoma inaitwa Zanzibar, nili expect, nilitarajia kitakachoimbwa humu ni ile mitaa ya Zanzibar, zile sehemu nzuri za Zanzibar, ile Forodhani wapi, unajua zile sehemu zile za kuvuka, zile za kuruka kwenye maji, zile zitazungumzwa na nini, sehemu nyingi za kuvutia za Zanzibar zitatajwa, airport Zanzibar, beach kali, bahari nini, nimezungukwa nini, you understand, yeah? Yani ndio kitu ambacho kilinijia akili yangu, lakini baadaye nikaja kuona okay, amefanya kitu kizuri sana, ila kumbe kiitikio ndo Zanzibar, kwamba nitakupeleka Zanzibar. Yani ni sawasawa na mtu aseme hata aliimba techno, aliimba kwenye techno ngoma yake kwamba nitakupeleka Zanzibar, you understand, eh? Kwa Zanzibar ni sehemu ambayo watu wengi wanaimba wanakupeleka na nini. Kwa hiyo nilitarajia ile mitaa ya Zanzibar, sehemu nzuri za Zanzibar, Ngome Kongwe na nini, Forodhani na nini zitatajwa sana pale, kwa sababu pale ndo unatangaza Zanzibar. Utaitangaza Zanzibar. Ukitaja mitaa, kwa mfano mtu akaimba Tanzania bara, akataja Serengeti, akataja Kilimanjaro, akataja Selous, akataja Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, Bahari ya Hindi, akataja Dar es Salaam, akataja Arusha, akataja Moshi, akataja Dodoma, akataja Singida, akataja Tabora, akataja Mwanza na mawe yake na ziwa pale, umeitangaza Tanzania. Lakini unapoimba, sijajua nyewe wataalamu mtaniambia, ila mimi nilitarajia hivi, sijaongea kwa ubaya, ila nilitarajia Harmonize pale tutajua, tutaisikia mitaa ya Zanzibar, tutaisikia Forodhani, tutaisikia sijui Ngome Kongwe, tutasikia airport ya Zanzibar, tutasikia zile beach kali zile za Zanzibar, tutaziona, tutazisikia unavyoziremba, unavyozisifia na nini. Lakini mwisho wa siku tumekuja kuona kumbe unamwimbia mwanamke, unamsifia mwanamke mzuri, ila unamwambia ukitaka kutafuta sehemu ya kwenda kuvinjari na kupeleka Zanzibar. It's okay, sio kitu kibaya. Kaimba vizuri sana kuitaja Zanzibar kwenye ngoma yake, ila nilitarajia mimi, nahisi hata wengi walitarajia Harmonize atataja mitaa ya Zanzibar, atataja vitu vyote vivutio vya Zanzibar, lakini kumbe alikuwa anamsifia mwanamke, lakini akamwambia ukitaka nikupeleke hizo sehemu nzuri nakupeleka wapi bwana? Zanzibar. It's okay, ndio muziki. Hongera sana Harmonize, shout sana Konde Boy Mjeshi. Rayvanny kuhusiana na Flower 3, Flower 3. Of course ameachia video 4 za Flower 3 na nimependa sana Rayvanny ujio wake kwa sababu kwenye Flower 3 wasanii walioshirikishwa ni Jay Melody, Sarafina. Na katika Flower 3 ameachia My Baby, Rayvanny na Jay Melody Dance, alafu Rayvanny Habib na Rayvanny Mchepuko akiwa na Sarafina. Kitu kimoja kuhusu Rayvanny, Rayvanny hizi ngoma ni kali sana, lakini unazisupport, yani kuzipromote, tafuta namna ya kuzipromote. Hamna kitu kiliniuma sana mimi, nakwambia ukweli, Rayvanny ni mmoja wa wasanii ambao nawakubali sana pia. Hamna kitu kilinidisappoint sana Rayvanny kama kuachia Chui, ile EP ya Chui, halafu kuifanyia promo. I say, mimi kama shabiki na kama mdau niliumia sana. Hakuna EP kali ya Rayvanny kama Chui. Zingine sijajua, kila mtu ana maoni yake. Mimi kwa maoni yangu hakuna EP kali sana kama EP ya Chui, New Chui. I think New Chui, right? Hakuna EP kali sana kama ile. Lakini mwamba hakuifanyia promo. Sijui kwa nini. Ameachia Flower 3 na hisi ametumia gharama kubwa sana. Kwa sababu ameshoot na video 4 zimeshutiwa. I think ngoma ziko 6, right? Ameshoot video 4. Na ametumia gharama kubwa sana. Unazipromote vipi ziende baba? Zipromote ziende. Na kitu ambacho nimependa hapa, Rayvanny ameamua kurudisha ufamilia. Yeye na mpenzi wake Fahima waingie kibiashara kabisa, watengeneze kazi ambazo zitasaidia familia yao. Tulimuona Fahima kwenye ngoma ya Rayvanny iliyopita, lakini nao kwenye hii Flower 3 amejitokeza kwenye video mbili, My Baby na Habibi. Ametisha sana. Hii ndio kutumiana kibiashara.
Ni mtu wako, kwa hiyo lazima mtengeneze kitu ambacho nyie kitafaidisha familia yenu. Ndio ilivyokuwa hata kwa Marioo, nimeona pia ametoa video yuko na Paula. I think video mbili yuko na Paula. Good thing, ni kitu kizuri. Hata Harmonize alifanya hivyo na nani? Na Kajala. Diamond pia alishawahi kufanya hivyo na baadhi ya watu wake. You understand? Akina Zari na nani. Ni jambo zuri sana ambalo unamtumia mtu wako, sio mnamtumia, haina haja ya kulipia tena ma video vixen na nini. Wewe labda akamlipa, lakini atamlipa kifamilia, unanielewa? Kwa hiyo Rayvanny, hiki unachofanya ni kizuri sana, kwa sababu tunamjua Faima alikuwa ni video vixen na mwana mitindo pia, na ni mtu ambaye ana muonekano mzuri na ni mzuri pia. Kwa unapomtumia kwenye video zako pia zinaleta interaction nzuri sana. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi Ijumaa hii, watu wote wamewini, wametoa vitu vikali sana. Rayvanny ametoa Flower 3, imeenda vizuri, imeenda poa sana. So ukiangalia viewers wake wanatembea vizuri kabisa. Harmonize ametoa Zanzibar, imeenda poa sana na video yake tayari ishatoka, lakini pia Marioo alifanya show yake ambayo imeenda poa sana. Wote shout sana, wote tusupport muziki wetu wa Bongo Flava uende vizuri. Mimi ni Elmando, nyuma ya kamera ni Samir, na ilikuwa ni Recap na Mando. Tukutane tena siku ya Jumatatu.